Kawaida ya kukupiga wewe kama Mungu. Haikupigi kama mtu wa udongo, inakupiga kama Mungu. Na kwa sababu wanajua ukitaka kupiga roho ni lazima uipige kweli kweli, wanajua hivyo na ndicho wanachofanya. Sisi tunaenda kama watu wa mwili, ndio maana maombi yetu mengi tunayoomba ni maombi ya kuomba kutiliwa huruma, na sio maombi ya kuamua unataka nini kiwe. Nilikueleza, nilisema maombi ni muhimu, lakini sisi wenyewe tunafungiana milango. Nilikueleza, nilisema tunapoanza kuweka sheria kwenye maombi, maombi bado hatujayaelewa. Na nimekuwa nikisema na nimekuwa nikirudia mara kwa mara, na ninajua sio wote wananielewa. Na Roho Mtakatifu kuna kitu alinionyesha ninapozungumza habari hizi za wewe kuwa Mungu. Akanionyesha nini kinachofanyika. Akanionyesha namna ambavyo tuko mahali fulani, watu wale wanasikia, wanapokea kwa furaha, lakini baada ya dakika chache kile kitu kinapotea ndani yao. Kwa Roho Mtakatifu akaniambia akasema, shetani hataruhusu wadake hiki kitu kirahisi, lakini nataka useme na watu wangu wako watakaodaka, na kwa sababu ninachukia namna watu wangu wanavyopoteza. Sasa hatutakiwi kuwa na Wakristo au sisi Wakristo eti ipite wiki hakuna shuhuda. Ni kitu ambacho hakitakiwi kuwa hivyo. Yaani sisi inatakiwa kila siku kwenye maisha yetu tuwe na shuhuda. Yaani haitakiwi tuwe na zile shuhuda za kubipu. Yaani kwamba wewe au mimi nilikutana na ushuhuda na mshuhudia Mungu miaka miwili iliyopita. Hapa katikati hii miaka yote miwili hakuna kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yangu. Haitakiwi hivyo. Sisi tumeitwa ili tuushangaze ulimwengu. Hatuwezi kuushangaza ulimwengu kwa mambo yaliyotokea miaka mitatu iliyopita peke yake. Manake lazima ukubali hivyo kwamba wewe ni mtu wa miujiza. Yaani wewe mwenyewe ni muujiza. Watu wanapokuona wanaona muujiza kwa sababu wanamuona Mungu. Huzoeleki. Kwa nini huzoeleki? Kwa sababu unambeba Mungu mkubwa ndani yako. Tunaenda sawa sawa. Sasa sisi tunapokuwa na shuhuda zile baada ya tabu nyingi, ya miaka mingi, ya kujitesa sana. Kwa mfano ninasimama hapa ninasema nina muujiza Mungu amenifanyia. Na huu muujiza umetokea baada ya maombi makali sana, baada ya maombi makubwa sana, ndio Mungu amefanya. Ni vizuri, ni ushuhuda. Ni vizuri, ni ushuhuda. Lakini hii haitakiwi kuwa ndio maisha yetu. Lazima tujue kwamba kuna level mtu unafika, kuna vitu vinakuwa vinatakiwa viwe kawaida yako. Tunaenda sawa sawa? Yaani kuna kiwango unatakiwa ufike kiuchumi, sijui kimahusiano na vitu vingine. Yaani inatakiwa iwe ndio standard yako, ni kawaida yako. Na sio kwa sababu nimeomba sana, lakini ni kawaida yangu. Tunaenda sawa sawa? Sasa ikiwa hivyo, maombi hayatapungua. Maombi yatakuwepo kila siku. Maombi yatakuwepo kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya. Mungu akiwa anatembea na watu kila siku, maombi yatakuwepo na wala hayatakata hata siku moja. Ndio maana tunasema ile ya kusema kiwango cha chini cha maombi ni lisali moja, kwa hiyo nikiomba lisali moja na kuendelea, hapo ndo nimeomba sasa inatosha. Sio kweli kabisa. Wewe ni roho, na kama ni roho wakati wote unatakiwa uwe kwenye maombi. Sasa ukishajiwekea hiyo limitation hiyo, ndio ile sasa ukiomba lisali moja, lisali moja na nusu, unasema sasa safi, hapa Mungu amefurahi, hapa Mungu amesikia. No. Wewe unatakiwa, Biblia ndio maana inasema kesheni mkiomba. Kwa maana ya kwamba roho yako huku ndani ukiifundisha, ukijifundisha huku ndani ukawa unajisemesha mara kwa mara kwamba mimi sio binadamu, mimi ni Mungu.
Kwa sababu hiyo nina uwezo wa kuomba muda wote, hata kama siombi mimi ninaomba. Na hiyo inawezekana kwamba hata kama huombi huku ndani ya roho yako wewe unaomba. Yaani umekaa umetulia, huku ndani yako kunaomba. Sisi tunaenda sawa sawa. Ndivyo Mungu anavyotaka na ndivyo Mungu anavyosema. Lakini ile ya kujitahidi nimalize lisali moja, nimalize masaa mawili, ile maombi ya namna hiyo mara nyingi sana ni maombi ambayo tunatumia muda mwingi kumweleza Mungu matatizo yetu. Tunatumia muda mwingi kumweleza Mungu matatizo yetu. Nimekufundisha hivi vitu, nimekuambia maombi ni nini, si ndio? Lakini maombi ni hatua tatu. Hatua ya kwanza ya maombi ni kile kitendo cha wewe unaenda kwenye maombi, unasema na Mungu. Hiyo ya kwanza. Yaani mimi nataka fedha. Naingia kwenye maombi nataka fedha. Naongea na Mungu. Na naongeaje na Mungu? Naongea na Mungu hivi. Fungua na mimi ile Ufunuo 4 mstari wa 9. Ufunuo 4 mstari wa 9. Kumbuka kuna msingi naweka kwa sababu kuomba huwezi kukwepa hili jambo. Ufunuo 4 ule mstari wa 9. Ufunuo 4 mstari wa 9 unasomeka kama ifuatavyo. Neno la Mungu linasema, kama hujapata sikiliza. Ufunuo 4 ule mstari wa 9. Ufunuo 4 ule mstari wa 9. Anasema, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao wamsujudia. Nao wamsujudia, hilo la kwanza, yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema, umestahili wewe Bwana Mungu wetu. Sikiliza wanachosema sasa. Sikiliza wanachosema. Umestahili wewe Bwana Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Kwa hiyo unaona wanachofanya hawa wazee 24, hii ni miungu, sio binadamu, ni miungu. Ni miungu. Tunaenda sawa sawa, ambayo imepata nafasi ya kukaa mbele za Mungu. Kwa heshima yao wameitwa wazee 24. Na wanachofanya ndio maisha yao kila siku, kumtukuza Mungu. Unastahili heshima, unastahili utukufu, wewe ni wa milele, vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yako na kwako vinatoka na vipo kwa ajili, kwa sababu wewe Mungu umeviweka. Kwa hiyo la kwanza ni kusema na Mungu, na unaposema na Mungu ni kumpa Mungu utukufu mwingi. Nataka nimuombe hela, lakini ninasema na Mungu, namweleza Mungu kwamba nahitaji fedha, lakini ninaanza kuzisema karakteristiki zake, tabia zake, sifa zake, ninamsema. Alafu ninamueleza, ninasema nataka uwe sehemu ya hiki ambacho ninakifanya. Na kwa sababu ninajua hivi vyote vimetoka kwako, najua fedha ni yako, mali ni ya kwako, na nini na vitu vingine. Alafu kitu cha pili kwenye maombi yako ni unaongea na wewe mwenyewe. Unaongea na wewe mwenyewe. Unaongea nini na wewe? Unajishawishi. Unajishawishi huku ndani yako, ukimwambia wewe kwamba Mungu alishalifanya hili unaloliomba. Pokea. Yaani unasema naye. Ndiyo maana tunaposema uwe na mstari wa kusimamia, nilikufundisha hapa, nilisema unasoma kitu cha kuiambia nafsi yako, sio kumwambia Mungu. Unasema kitu cha kuiambia, unasoma kitu cha kuiambia nafsi yako kwamba nafsi yangu sikiliza, iko hivi, Mungu wako amesema itakuwa hivi, kwa sababu hiyo inakuwa hivi, ninapokea nini, 1 2 3, na yote hayo unaomba kwa jina la nani? La Yesu. Alafu level ya tatu ya maombi yako ni unazungumza na situation. Ni unaanza sasa kuiambia situation sasa. Unatoka unaenda kusema. Ndio ile andiko Biblia inasema mtauambia mlima huu, si ndio? Sio mtamwambia Mungu auambie huu mlima. Mtauambia huu mlima.
Kwa hiyo ujasiri wa kwenda kuambia mlima ni kwa sababu tayari unajua kwamba kwenye hilo uko na Mungu. Kwa nini unajua uko na Mungu? Unajua uko na Mungu kwa sababu ulianza kuongea na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema, inatuambia kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 24, ngoja tusome. Ngoja tusome hiyo Mathayo. Oh, haleluya. Mathayo 6 mstari wa 7. Mathayo 6 mstari wa 7. Mathayo 6 mstari wa 7. Sikiliza anachosema. Sikiliza anachosema. Sasa hiki ndio msisitizo wangu mimi. Hiki ndio msisitizo wangu. Anasema hivi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwenye tafsiri ametumia neno vain repetition. Vain repetition. Yani kurudia rudia maneno. Mungu naomba hela, Mungu naomba hela. Mungu anajaribu kukuambia sio kwamba mimi sisikii. Najua kwamba unahitaji hela. Najua kwamba unahitaji biashara yako iende. Najua kwamba unahitaji ndoa yako ikae sawa sawa, si ndio? Najua kwamba unataka ndoa yako ikae sawa sawa. Kwa hiyo huna haja, Mungu ndoa yangu, Mungu ndoa yangu, Mungu ndoa yangu, Mungu gari langu, Mungu mahindi yangu. Haitakiwi hivyo kurudia rudia, vain repetition hazina maana. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa sababu wanafikiri kwa maneno mengi watasikiwa na Mungu. Yaani kwa kurudia rudia wanafikiri nikirudia sana ndo Mungu atasikia. Nikisema mara moja Mungu hajasikia. Kwa hiyo ukishamaliza kusema na Mungu, unataka kwenda kuomba kwa ajili labda ya gari, unataka kuomba kwa ajili ya nyumba, cha kwanza ni hicho. Unaona wazee 24 wanachomwambia, wanamwambia Mungu, wewe ndio uliyeumba vitu vyote. Hivi vyote vipo kwa sababu wewe ulivifanya na ulisababisha viwepo. Na kwa sababu hiyo Mungu, wewe uko pamoja na wanadamu. Wewe ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Huu utukufu ni wa kwako, ni wa kwako Bwana. Mimi ninachohitaji ni nyumba, lakini vyote hivi ni wewe ulivifanya. Nataka tushirikiane na wewe. Hii ni sehemu yako. Upate utukufu Bwana. Pokea heshima, pokea sifa. Asante kwa ajili ya hili, kwa kuwa Mungu umefanya na kushukuru, kwa kuwa limekuwa, kwa kuwa limefanikiwa, kwa kuwa hakipo cha kuzuia. Alafu toka pale unaanza, una change gear, unasema na wewe sasa, sikiliza aliko sikiliza, huyu ni Mungu amesema anakupa. Kwa sababu hiyo sasa wewe mwenyewe unaanza kujisemesha, pokea nyumba, pokea gari, napokea, napokea, ni ya kwangu, na imiliki ni ya kwangu, tena itakuwa na kadirisha kadogo kajuu, yani tena itakuwa na ventilation nzuri, tena itakuwa hivi, tena napokea. Jisemeshe hivyo, sema hivyo. Ukishamaliza sasa unaanza sasa kuongea na mazingira. Sikiliza, nyumba naongea na wewe, kokote kule uliko umeamuliwa na Bwana unifuate, na ninataka uote hapa na utaota kwa staili hii. Ninayasema haya kwa jina la Yesu. Ukimwambia hivyo kwamba ninayasema haya kwa jina la Yesu, nyumba inasikiliza, inajua ni Mungu anasema. Haleluya. Unanielewa ninachojaribu kukuambia hapa? Kwa ile ya kuwa na ushuhuda mmoja mmoja mmoja, hii haitakiwi. Lazima tuwe wakati wote tuna sifa kwenye vinywa vyetu, kwa sababu tunamuona Bwana anafanya. Ukiona maisha yamesimama, hakuna kitu kinachosogea, kuna shida mahali fulani, na haitakiwi kuwa hivyo. Tunaenda sawa sawa? Unaelewa ninachokueleza? Unaelewa ninachokueleza? Hata kama ni jaribu, hata kama ni jaribu, unajua jaribu linaondokaje? Jaribu huwa haliondoki kwa sababu umelikemea na kuliombea. Jaribu linaondoka pale ambapo wewe ndani yako umeshafika mahali tu umejua kwamba okay, hii mimi nimejua ni nani, nimejua Mungu alichonipa, ninajua vile nilivyo, kwa sababu hiyo itakuwa hivi. Jaribu linachoma, linataka ubadilishe hiyo kauli yako. Badilisha kauli yako, sema haiwezekani. Unasema no, siwezi kusema hivyo kwa sababu nitakuwa mwongo. Kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu ameshafanya na limeshafanyika. Kwa hiyo hili litakuwa hivi hivi. Asante Mungu kwa kuwa limekuwa hivi. Ndani ya muda mfupi jaribu linaondoka. Unaelewa ninachojaribu kukueleza? Lakini ukitaka kutiliwa huruma na watu, utakaa kwenye hayo mateso miaka yote. Niamini. Moja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kukubaliana navyo ni kueleza eleza matatizo yako kwa watu ili wakuonee huruma.
Wakati mwingine watu wasijue nini unapitia. Haleluya. Wewe simama na Mungu wako. Simama hata na yule ambaye Mungu amekupa kwamba uwe unasimama naye, kwa sababu kwenye maisha yetu haya ya wokovu Mungu ametupa, tuna watu ambao una mtu ambaye unaweza ukazungumza naye, ambaye anaweza akalibeba la kwako kama rafiki wa moyo. Mnasimama mbele za Mungu, mnamwambia Mungu, linaisha huko. Lakini achana kuambia watu mtaani wasijue, hata kama ni rafiki yako wasijue. Sisi tunaenda sawa sawa, wasijue, utakuwa na ushindi mkubwa sana kwenye maisha yako. Sasa nilianza kukueleza, kumbuka wewe ni Mungu. Wewe ni mtu ambaye mambo yanatakiwa yaanze kutokea kwenye maisha yako kwa sababu umeamua. Tunaenda sawa sawa? Na sio hayatokei kwa sababu sijaomba maombi ya kutosha. Futa hilo kwamba maombi hayatoshi. Weka imani yako kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Weka imani yako kwenye huo ujuzi. Tengeneza hiyo imani ya wewe ni nani, kwamba mimi nimeitwa, mimi ni Mungu kwenye eneo langu, niko hapa kwa niaba ya Mungu. Lazima vitu vinisikilize kama vinavyomsikiliza nani? Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ametuambia hivyo kwamba yafanyike huku duniani kama yanavyofanyika wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, utadhibitiwa. Na nilikueleza, nimesema namna mojawapo ya kukudhibiti ili haya ninayoyasema yasiwe, kwa sababu ninajua wako wengine mmekuwa mkijaribu kusema kama hivi, lakini hamjawa na ule muendelezo wa kukisimamia hicho, kwa sababu kuna mahali fulani unadhibitiwa, alafu you see no result. Mambo yanazidi ndio kuharibika, mambo ndio yanazidi kuwa mabaya. Umeomba mpaka umesema basi Bwana acha tu, Mungu mwenyewe atafanya. Umeacha, ni kwa sababu unadhibitiwa. Sasa nikakueleza nikasema, eneo mojawapo ambalo namna mojawapo ya kumdhibiti Mungu, namna mojawapo ya kudhibiti Mungu ni kwa kudhibiti anachokula. Haleluya. Ndio maana nikakueleza nikasema lazima uwe makini sana na kitu kinachoitwa chakula. Chakula ni kitu cha kiroho zaidi kuliko kimwili. Narudia tena, chakula ni cha kiroho zaidi kuliko kimwili. Hapa sizungumzi chakula neno la Mungu. Hapa ninazungumza chakula kawaida tunachokula cha kimwili kawaida, namna ambavyo kilivyo na effect kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaosoma Biblia wanajua tangu mwanzo wanadamu walipopata akili ya kumtolea Mungu sadaka, 98% ya sadaka walizokuwa wanatoa walikuwa wanatoa vyakula. Kasome Biblia yako utakubaliana na mimi. Kulikuwa na sadaka ya unga, kulikuwa na sadaka ya mafuta, kulikuwa na sadaka ya damu ya mnyama, kulikuwa na sadaka ya nyama ya mnyama, mbali na damu, lakini pia kulikuwa na sadaka ya nyama. Tunaenda sawa sawa? Kulikuwa na sijui unga wa kutikisa, sijui unga wa kufanyeje, sadaka sijui za amani, sijui sadaka za sadaka. Asilimia nyingi zilikuwa ni vyakula. Sio kwa sababu fedha haikuwepo. Sikiliza, fedha walikuwa wanatoa kama, sikiliza, fedha walikuwa wanatoa kama chakula anachotakiwa kukitoa sadaka hawezi kukibeba. Kwa mfano, mtu anataka kutoa ng'ombe watano, alafu anatakiwa asafiri mpaka eneo hekalu liliko au mahali pa juu palipoinuliwa ni mbali. Alikuwa anashauriwa auze, anauza, alafu akiuza, akifika kule hekaluni kuna mifugo ilikuwa inauzwa, ananunua, anaenda kutoa sadaka. Sasa utaelewa kwa nini Yesu alipoingia kwenye hekalu, alipokuta wanauza vitu, kwa nini ile biashara ilinoga sana? Ilinoga sana kwa sababu ilikuwa ni hekaluni, mahali ambapo watu wanatoka na fedha zao huko, wanaenda ananunua mnyama, akinunua mnyama yule mnyama anaenda kutolewa sadaka. Kwa hiyo akili za watu hazikuwa tena kwenye sadaka, zikawa kwenye biashara. Hazikuwa tena kwenye ibada, zikawa kwenye biashara. Kwa 98% ya sadaka zilizokuwa zinatolewa kwenye Agano la Kale, kwenye lile agano la mwanzo kabisa, kwa sababu kwenye Agano la Kale tuna maagano kama matatu, lakini hilo agano la mwanzo kabisa, agano la Musa, tunaenda sawa sawa, agano la mwanzo kabisa, agano la Musa, Sadaka zilizokuwa zinatolewa zilikuwa ni sadaka za vyakula. Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Na kipindi hicho fedha ilikuwa inatumika. Fedha ilikuwepo, ilikuwa inatumika. Dhahabu ilikuweko, ilikuwa inatumika. Ndio maana wakina Abrahamu walikuwa ni matajiri, walikuwa na dhahabu, ilikuwa na thamani. Lakini ilikuwa ni nadra sana kupeleka dhahabu, walikuwa wanapeleka vyakula. Why? Haleluya. Haleluya. Lakini nimekuonyesha kwenye maandiko nini kilichotokea. Mungu anapomuumba mwanadamu, kitu cha kwanza anampa chakula. Alafu tunaambiwa kwamba katikati ya bustani ya Eden Mungu aliweka mti wa uzima. Aliweka mti wa uzima. Sasa nenda ukaangalie nini maana ya uzima. Nenda ukaangalie nini maana ya uzima. Tumesoma mimi na wewe kwenye Biblia kwamba uzima ni nini? Uzima ni nini? Sasa uzima wa milele, maana kilichoongezeka tu pale ni milele, lakini ni uzima ule ule, sawa eh? Maana yake hapo tumeongezeka tu kwamba ni uzima usioisha. Tuko sawa sawa? Katikati ya bustani Eden aliweka mti wa uzima. Alafu anawaambia kwenye Agano Jipya, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue, si ndio eh? Kumjua Mungu wa pekee na mwanaye Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, walipokula mti wa uzima uliwapa knowledge ya kumjua Mungu. Uliwapa knowledge ya kumjua Mungu. Na ndiyo maana aliwaambia wasile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu ule mti kama wangekula ulikuwa na wenyewe mtu akila anapata knowledge ya aina fulani ambayo Mungu hakutaka wawe nayo. Knowledge sasa ya kujua mema na mabaya, ujuzi sasa wa kujua mema na mabaya. Haya walikuwa wanayapata kwa kula chakula, sio cha kiroho, cha kimwili. Kwa sababu hii ilikuwa ni miti, ilikuwa ni chakula, walikuwa wanakula kama chakula. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa nini uwe makini sana na chakula? Sikiliza, nikupe hiyo hadithi, nikupe mystery ya chakula, alafu uone. Nikupe hiyo siri iliyoko kwenye kitu kinaitwa chakula. Na kwa sababu ndio maana mwanadamu hawezi kuishi bila chakula. Hawezi kuishi bila chakula. Haleluya. Sikiliza. Shetani alipotaka kuuangusha ulimwengu kwenye dhambi, ulimwengu mzima, alipotaka kuuangusha kwenye dhambi, mimi na wewe tuanguke kwenye dhambi na kunyang'anya possession kwa Adamu na Eva, kwa sababu Adamu na Eva walikuwa ni matajiri hawaelezeki, kwa sababu walikuwa na kila kitu walichokitaka, walikuwa na dhahabu, walikuwa na kila kitu wanachokihitaji. They were very very rich. Angalia, Shetani alipotaka kwenda kudhibiti utajiri wao, alipotaka kwenda kunyang'anya utajiri walio nao, alitumia chakula. Hakutumia mapepo, alitumia chakula. Hiyo ndio kanuni simple ya kumdhuru Mungu. Very simple. Very simple ya kumdhuru Mungu, chakula. Haleluya. Kwa nitakuonyesha tu taratibu alafu utaelewa. Anataka kunyang'anya kila kitu. Hakutumia mapepo, hakutumia sijui nguvu za kurusha, hakutumia sijui nini kitu kingine, alitumia kitu simple, alitumia chakula, kwa kuwatamanisha chakula. Walipokula chakula wakatenda dhambi, wakaanguka kwenye dhambi, wakapoteza kila kitu, wakawa maskini. So they became poor kwa sababu walikula. Unaelewa mtu wa Mungu? Adam na Eva hawakuwa maskini kwa sababu walizini. Adam na Eva hawakuwa maskini kwa sababu wameiba. Adam na Eva hawakuwa maskini kwa sababu sijui wamedanganya, sijui wametukana. No, walikuwa maskini kwa sababu walikula walicho ambacho hawakutakiwa kula. Full stop. Na walikulaje? Walikula kimwili. Mwambie mwenzako kimwili. Sasa shetani si ni yule yule. Shetani hajaachaga kuwa shetani, hajabadilika. Ndio maana nimekueleza, nimesema shetani hajaachaga kuwa shetani. Ndio maana unapoanza kujua ukweli, shetani anakuogopa sana. Kwa sababu ya ukweli unaojua, ni anakuogopa kuliko unavyofikiri wewe.
Shetani hana shida na maombi tunayoomba na kufunga, sijui nitafunga siku 30 40, hana shida. Yaani kama hujui ukweli, wewe funga hata siku 100, hana shida na wewe, wala umtishii kwa chochote. Sasa ndo unaujua ukweli, alafu funga hata kidogo tu uone matokeo yake. Mimi nawaambiaga watu, ninasema mimi kuna wakati huwa nafungaga masaa 8. Sasa mmoja akaniambia, mtumishi, kwa level yako masaa 8 na mambo yanatokea. Naambia sasa semaga mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio uwe shahidi sasa, yanatokea au hayatokei. Lakini mimi ndio nidhamu yangu. Mimi kuna wakati ninaweza nikaamua nikafunga kwa muda wa masaa 8. Naamka asubuhi na kuwa kwenye maombi yangu mpaka saa 8 ikifika nafungua na kula, naendelea na shughuli zingine. Na unamuona Mungu anafanya kuliko kawaida. Alafu ninashangaga ninapoona kitu ambacho nimekaa masaa 8 kuomba. Sikiliza, yani sio kwamba najaribu kujisifia kwako. Nataka nikuonyeshe uzuri wa Mungu alivyo, ili usidanganyike kwamba kuna watu wamepewa neema kubwa kuliko wengine. Sisi tunaenda sawa sawa. Sasa kinachonishangazaga nini kinatokea? Kile ambacho mimi nimefunga masaa 8 nimepata matokeo makubwa namna hii. Kuna mtu ananiambia amefunga siku 7 kavu na hajaona matokeo, anakuja nimshauri afanye nini? Sasa mimi ndio vinavyoniumizaga. Hivi ndio vinavyoniumizaga. Mimi alikuja rafiki yangu mmoja jana tu, tena nilikuwa naongea naye hapa. Sijaongea naye muda mrefu sana. Mke wangu anafahamu. Jana tu nilikuwa naongea naye hapa. Ananiambia, anasema mtumishi, kwa saizi siwezi tena kufunga kwa sababu yeye anafunga, ana uwezo wa kufunga siku 25 kavu. Hali chochote, siku 25. Alafu anaombea kitu fulani. Mimi siku moja nikamwambia, nikasema ndugu yangu, achana nacho kwa sababu ananiambia sasa narogwa. Kuna mtu ananiroga. Kwa hiyo amefunga siku 20 na ngapi? Nikamwambia ndugu yangu, hebu acha, fungua kula. Yaani mimi ningekuona wa maana sana kama ungefunga hizo siku 25 kwa sababu unataka kumjua Mungu. Wewe ungekuwa hatari sana. Lakini sio eti kwa sababu nataka kukemea mchawi. Jana amenipigia simu. Lile tatizo liko pale pale. Ananiambia, anasema saizi haji yule mchawi peke yake, amealika na wengine 7. Live kabisa ninakwambia. Ananiambia nimeenda na kisu ili niende nikawachome kwa sababu nimeona wanazidi hawa, nimeenda na kisu nikawachome, nikakamatwa polisi. Ananisimulia. Na unajua kwa nini aliacha kuongea na mimi? Kwa sababu mimi nilikuwa namwambia hebu acha hiyo, hebu achana na hiyo habari, usifanye hivyo. Wewe muamini Mungu. Sio kama huyu mtumishi sio wa kiwango huyu. Huyu sio wa kiwango huyu. Kwa hiyo baadaye nampigia ananiambia, niko nimekutana na mtumishi, watumishi fulani tunaomba nao. Nikamwambia fine, sawa. Haya, kanipigia juzi. Anasema saa hizi mtumishi wameungana wako 7. Na vita kali sana mimi mtumishi. Unanishaurije? Okay, namshaurije? Unajua mpaka leo sijampigia. Namshaurije? Na sio kwa sababu sitaki kumpigia. Natafuta hekima, naongeaje naye? Kama niliongea kwa staili ile hakunielewa, naongeaje naye tena ili anielewe? Kwa sijamtafuta mpaka leo. Sio nafanya makusudi. Hata leo mchana nilikuwa kwenye maombi kwa ajili yake, lakini ninamuomba Mungu niongee naye nini ili anielewe, ili atoke hapo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Na utakapojifunza nguvu ya chakula utaelewa kwa nini tunafunga pia. Utaelewa kwa nini tunafunga. Haleluya. Utaelewa kwamba hatufungi kwa sababu tunataka tupate upako. Hatufungi kwa sababu tunataka tupate nguvu za Mungu. Akili yako ikiwa hivyo unafunga kwa sababu hiyo, huna uelewa wa kutosha, utapoteza sana. Huyu ananiambia mtumishi, nimepata na vidonda vya tumbo kwa saizi siwezi mimi kufunga. Ndio alikuwa ananiambia. Na kuomba wewe na mama mkipata nafasi muje mkiwa mmefunga ili tukeshe hapa, mfunge kabisa hapa ili tatizo liishe. Mje na mke wako mkiwa mmefunga. Tukae siku 3. Amepata vidonda vya why? Maombi yafike mahali yawe laana kiasi hicho. Maombi yafike mahali yawe kitu kibaya kiasi hicho. Kuna mahali tunakosea, hatufundishi vizuri. Haleluya. Hatufundishi vizuri wakati mwingine. Na hata wakati mwingine tukifundisha inawezekana hatuelewi. Mimi nataka uishi vizuri, uishi duniani kikamilifu. Unakumbuka kwenye questionnaire nitajibu yale maswali yote, tutayajibu yale. Kuna swali tuliulizana, unataka kufa lini? Sasa ukielewa vizuri kwenye hili eneo hapa ndio mahali pake. Na usipoelewa vizuri hapa, mimi ninakwambia una siku chache sana za kuishi duniani.
Haleluya. Kwa sababu kinachoweza kukuua vizuri zaidi ni hili eneo na sio pepo. Na kwa sababu wanajua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ulimwengu uliingia kwenye laana kupitia chakula walichokula. Anasema hivi. Ile Mwanzo tatu. Mwanzo tatu. Nyoka akamwambia mwanamke, Mwanzo 3 mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Baada ya kumwambia kwamba tunatakiwa kula tu, tunakula yote isipokuwa mmoja tu tutakufa. Anaambia hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda, mtakayokula matunda, mtakayokula chakula hicho, si ndio? Si ndio? Sasa hapo usiniambie alikuwa anasema neno la Mungu, kwa sababu hawakuaga na neno la Mungu kipindi hicho hawa. Hawakuaga na Biblia za kusoma. Wao walikuwa wanamsoma Mungu kwa kula matunda, kwa kula. Angalia watu walivyokuwa na raha. Unakula unamjua Mungu. Yaani unaweka miguu juu, unamega tunda unalolipenda. Kama unapenda tikiti, unamega tikiti gom. Alafu ndo unamjua Mungu. Sema thank you Jesus. Fikiria hao watu walikuwa na raha kiasi gani. Anasema siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona, sikiliza sasa, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wafaa kwa nini? Wafaa kwa nini? Wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Ukisoma kwa tafsiri nyingine anasema unatamanika kumfanya mtu awe na maarifa, yani maarifa yake yanamtamanisha mtu kuyapata. Kwa hiyo haya maarifa alikuwa anaweza kuyapata kwa kula hili tunda. Ndiyo maana Biblia inasema akala yeye mwenyewe kwanza, alafu akampelekea na nani? Na mume wake pia, na yeye akala. Walipokula tu namna hiyo wakapoteza kila kitu, mali zote shetani akachukua. Sasa anashindwaje leo kufanya kwako hivyo? Anashindwaje leo kufanya kwangu hivyo? Ninyi hamjui kwa nini Mungu ametupa chakula. Hamjui. Hamjui. Hamjui kwamba Mungu ametupa chakula ili kitusaidie wakati mwingine kupigana vita za kiroho. Kwa chakula unachokula una uwezo wa kupigana vita za kiroho. Kwa sababu hiyo hiyo pia una uwezo wa kupigwa kwa sababu ya unachokula. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza. Nimekupa mfano juzi, nimesema hivi. Shetani hakuacha. Yesu anapoanza kuinuka, anapotaka kwenda kutimiza kusudi lake. Kwa sababu Yesu yule uliyemwona kule Nazareti anazunguka zunguka, huyu sio mwenyewe. Yesu mwenyewe ni yupi? Yule aliyekufa pale msalabani, aliyefufuka. Huyo ndo yeye, si ndio eh? Yaani pale ndipo nguvu zilipozaliwa za kuokoa ulimwengu mzima. Ndio maana Yesu alitamani aimalize kazi yake haraka, apande msalabani haraka. Kwa sababu kwa kupanda msalabani haraka hapo ndio angeuokoa ulimwengu mzima. Tofauti na alivyokuwa mwilini, alikuwa limited. Asingeweza kufika kila mahali, asingeweza kumuokoa kila mtu. Angalia, siku ya kwanza shetani anataka kumdhibiti. Kitu cha kwanza alichokifanya, alipeleka jaribu la chakula. Kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, badilisha mkate kuwa chakula. Na alienda muda gani? Akiwa na njaa. Ile njaa ilikuwa sio ya kiroho, ilikuwa ni njaa ya kimwili. Kwa shetani alienda alipoona ana njaa ya kimwili. Kwa hiyo akajua atakapofanya namna hiyo, maana yake kuna kitu fulani atakapokula hiki atakachokibadilisha kita change kusudi lake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaelewa kitu ninachokueleza? Unaelewa kitu ninachokueleza? Haya, inua kichwa chako tena, angalia. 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 Mungu anapompa adhabu mwanaume, mwanaume aliadhibiwa kwenye kitu gani? Mwanaume aliadhibiwa kwenye kula, kwenye chakula. Mwanamke ndo akuadhibiwa kwenye chakula. Mwanaume aliadhibiwa kwenye eneo la chakula. Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Hiyo hiyo Mwanzo tuliyosoma. Anasema hivi, hiyo hiyo tatu, hiyo hiyo tatu, hiyo hiyo Mwanzo 3. Kuanzia ule mstari wa 9. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Sikiliza. Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula. Na mavumbi utafanyeje? Na mavumbi utafanyeje? Adhabu mbili. Utaenda kwa tumbo na utakula mavumbi. Adhabu hiyo anapewa. Kula mavumbi, chakula, chakula, utakula mavumbi. Anasema, siku zote za maisha yako, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na huo utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako wa kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Sasa angalia kwa Adam sasa. Angalia adhabu aliyopewa Adam. Angalia adhabu aliyopewa Adam. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nalisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa nini imelaaniwa? Sikiliza. Na matokeo ya kulaaniwa kwake ni nini? Ni haya hapa. Anasema imelaaniwa kwa ajili yako. Anasema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Nawe utakula nini? Nawe utakula nini? Kwa hiyo kula mamboga mboga kulianza baada ya dhambi. Haleluya. Anamwambia adhabu yako ya kwanza utakula chakula. We angalia, hakusi chochote sijui cha rohoni. Chochote kile cha rohoni kwamba sijui roho yako sijui itafanyeje. No, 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 no. Anamwadhibu tu kwenye chakula, full stop. Na ndio maana unisikilize. Na ndio maana kibiblia mwanaume amepewa wajibu wa kuleta chakula nyumbani. Namna mojawapo ya mwanaume, kwa sababu amepewa kumprotect mwanamke, ni lazima alete chakula nyumbani. Na ndio maana kisheria mwanamke wala hana shida, mwanaume ndio anayetakiwa alete chakula. Usipoleta chakula mwanaume unashtakiwa na unaweza ukafungwa, utapigwa faini. Sasa kosa utakalolifanya mwanaume ni pale ambapo utamruhusu mke wako aanze kuleta chakula nyumbani. Sasa sisemi kwenda kununua sokoni, ha? We mpe hela, afu yeye ataenda. Ukimpa hela manake hapo umempa mananasi, umempa matikiti, umempa mchele, umempa kila kitu. Tunaenda sawa sawa? Sasa wewe ruhusu mwanamke aanze kutafuta chakula nyumbani. Umeisha mwanaume. Kwa sababu sio mpango wa Mungu. Angalia, siku ya kwanza mwanamke alipoleta chakula Eden, nini kilitokea? Kwa sababu siku zote Adamu ndo alikuwa analeta chakula, lakini siku hiyo Eva yeye ndo alipeleka tunda. Leo tule hiki. Nimeenda kutafuta mimi na bwana Shetani amenipa hii, na mimi nakupa wewe tule. Angalia walipokula nini kilitokea? Walianguka, si ndio? Sasa wewe mwanaume kama akili yako haijakaa sawa sawa, wewe furahia, hujampa mke wako hela, lakini ameleta samaki na ubwabwa unakula tu. Ongeza, wala huna haja ya kutaka kujua hiki kitu kimetoka wapi, itakula kwako. Ukitaka kuona anguko linatokea ndani ya nyumba yako, mwanamke awe analeta chakula. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Wewe ruhusu mwanamke wako akununulie nguo, akununulie viatu, afanye nini, fine. Lakini usiruhusu alete chakula. Fight. Hata kama mshahara wake ni mkubwa kuliko wa kwako. Tunaenda sawa sawa? Hata kama mshahara wake ni mkubwa kuliko, hakikisha kile kidogo unachokipata unamwambia, unasema sikiliza, hiki hapa ni kwa ajili ya chakula. Sasa kama yeye ana mshahara mkubwa atajiongeza kidogo, sawa, sio tatizo, kwa sababu tunatakiwa kusaidiana. Lakini hata siku moja usike, wewe una hela bwana, wewe letaga chakula, mimi sasa nina mambo mengine, wewe tunzaga. Oh la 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 la. Takufa kabla ya wakati wako. Niamini ninachosema. Heshima ya mwanaume ipo anapoleta chakula nyumbani.
Haleluya. Si ndio, si nzuri hiyo mama eh? Si hiyo unasema baba nani angekuwepo angesikia huu ujumbe huu, angekuwepo. Sasa ndo hayupo. Aliniambia rafiki yangu mmoja akasema, mtumishi, mafundisho yako bwana huwa yananibariki sana. Anasema bwana mimi nilikuwaga sisikiza. Alikuja nyumbani kututembelea. Anasema bwana mimi nilikuwaga sisikilizi. Ila mke wangu yani kila nikiwepo anaweka hiyo CD yako, hiyo flash yako. Anasema kuna vitu nikawa navisikiliza vingine vinanipiga mule ndani, nikawa ninasema huyu mwanamke anaweka kwa ajili yangu nisikie au ila sasa na mwenyewe nikawa nasikiliza, wakati mwingine naondoka hivyo hivyo nasikiliza, akiona tu nakuja anaweka. Anasema siku moja nikamwambia, nikasema mke wangu kwa kweli ule ujumbe wa juzi umenigusa, umenisaidia hiki. Alafu anasema mke wangu ndo akaniambia ndo maana nilikuwa naweka ili usikie. Kwa yule jamaa alikuja kututembelea kwa sababu mke wake alikuwa anatumia mbinu hizo. Haleluya. Sasa wakwako sio lazima nawe iwe hivyo. Wewe unaweza ukaweka akakwambia nitolee hizo kelele, kwa sababu kila mmoja ana cha kwake. Lakini una uwezo wa kumsemesha kwa namna yako na wewe anayekuweza kukujalia Roho Mtakatifu. Lazima uwe makini sana nani anayekupa chakula. Uwe makini sana kwenye eneo la chakula. Ndio maana huwa tunawashauri sana vijana ambao hawajaoa, watu mliooa, tunashauri sana epuka sana kitu cha kula kula ovyo ovyo vyakula mahali usipopajua. Epuka sana. Wengi wamepoteza nyumba zao na familia zao kwa sababu ya kula. Mimi tuna shemeji yetu mmoja alikuwa anafanya shughuli zake fulani, akapata mwanamke akaacha familia. Wameteseka wale watoto wake kuliko kawaida. Baadaye yule mwanamke alipomaliza hela zote akamkimbia, amerudi. Alafu alivyorudi sasa amerudi anaumwa. Mke wake akampokea. Sasa tumekutana naye anasema yani bwana, yani sijui akili yangu ilikuwa, mimi napenda familia yangu, lakini sijui akili yangu ilikuwa wapi. Anasema kile mwanamke aliniroga. Alimrogaje unajua? Anasema wakienda kufanya kazi wanamwagiza chakula, anapika chakula anauza. Lakini akimletea yeye anamletea special tofauti na wengine. Mafundi wote wanafungiwa vyakula vyao huko, yeye anamletea special. Kwa hiyo akawa anafurahia kwamba anapendwa na Bwana. Ila Mungu ananipenda mimi jamani. Hakula hivi. Hajui. Kwa sababu sikiliza, ukitaka kudhibiti mtu yoyote, kwa sababu mtu ni Mungu, ukitaka kumdhibiti, the simplest way ya kumdhibiti ni kwenye chakula. Ukitaka limbwata ifanye kazi haraka ni kuweka kwenye chakula. Hutaamini. Ziko limbwata za aina nyingi. Ziko ile mtu anachukua nywele, anachukua upindo wa nguo, sijui na nini, lakini kiboko ya vyote ni chakula. Kiboko ya vyote ni nini? Ni chakula. Wachawi wanajua. Na ndio maana wako makini sana kwenye hili eneo. Lakini viumbe vyote vya kiroho viko makini kuliko kawaida. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ndio maana swala la chakula Mungu aliamua kulichukua yeye. Ndio maana anasema mnamshukuru Mungu asante kwa sababu ni Mungu utupae chakula chetu cha kila siku. Ndio maana anataka mumshukuru yeye. Kwenye akili yako uamini hivyo, kwa sababu moja kati ya vita inavyopiganwa katika maeneo. Kwa sababu wewe ukiwa msakuzi, ukiwa Dar es Salaam, vyakula vilivyoko Dar es Salaam vinamilikiwa na viumbe fulani au na watu fulani. Sasa inategemea vyakula mlivyo navyo Dar es Salaam, anamiliki Mungu au anamiliki shetani. Ili wafanikiwe duniani, kitu cha kwanza wanachokimbilia kukamata ni vyakula vya mji na maji ya mji. Kama ulikuwa hujui, vyakula na maji. Ndio maana hakuna eneo muhimu kama kwenye chanzo cha maji. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Wale wanaoelewa waliotoka kwenye mikoa au miji ambayo kuna matambiko mengi yanafanyika, nenda ukaangalie kwenye matambiko au kwenye vyanzo vya maji, ndio maeneo ambayo matambiko mengi yanafanyikia hapo. Matambiko ya miji yanafanyikia hapo kwenye chanzo cha maji. Kwa nini? Unataka kukamata hao watu, kamata maji yao. Ukifanya kitu kwenye maji yao umewapata. Ukiyapata maji yao wanayokunywa umeyapata, umewapata. Ukipata chakula chao wanachokula, kwa sababu chakula ni agenti mzuri. Chakula ni kitu cha kiroho. Mungu alikiumba kwa namna ya pekee sana, nitakuonyesha. Kwa sababu hiyo chakula kinasikia. Kwa hiyo ukikisemesha chakula kina uwezo wa kusikia na kikafanya kama ulivyokisemesha. Ndio maana haiwezekani mwanaume akakusumbua ambaye anakula chakula nyumbani.
Mshukuru Mungu kama mwanaume anakusumbua ila anakula nyumbani. Ndio maana wanaume wengi wasumbufu hawalagi nyumbani. Kwa nini hawali nyumbani? Mapepo yatamwambia usithubutu kula nyumbani kwako. Ataenda kula kwa huyo mwanamke, lakini sio kula nyumbani. Atamzuia kabisa asile nyumbani. Anarudi ameshakula. Anaondoka, hawezi kurudi kula nyumbani kwako, hali chakula chako unachokipika. Nimekwambia kama una mwanamke wako au mwanaume wako, una mwanaume wako msumbufu, lakini anarudi nyumbani anakula chakula, mshukuru Mungu kuliko kawaida. Huyo mwanaume kumgeuza ni dakika moja tu. Yaani una uwezo wa kumgeuza dakika moja tu kwa chakula, kwa sababu una uwezo wa kukisemesha chakula unachokisonga. Maneno mawili matatu chakula kinasikia. Nielewe ninachokwambia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndio maana sisi ambao tunasafiri sana, tunakuwa kwenye mahuduma mara nyingi sana hatuli vyakula vya nyumbani. Unaelewa vita tunayokutanaga nayo? Na ndio maana ukienda makanisani sio kila mtu anapika chakula cha kanisani. Unafikiri kwa nini? Sio kwa sababu tunaogopa kwamba huyu ana tabia mbaya au kwa sababu wewe anakuona tabia mbaya. Kwa sababu kwa chakula ambacho unakipika una uwezo, wewe una tatizo, lakini una uwezo wa kufungua mlango wewe mwenyewe unayepika hicho chakula, alafu na kile chakula kikanajisika. Sio wewe umefanya kitu, hujafanya chochote, kile chakula kikanajisika. Tumeenda Kilimanjaro mahali fulani, mama mmoja amekuja analia, anaimba pale madhabahuni, wanamfukuza. Kwa nini wanamfukuza? Kwa sababu kuna mtumishi alikuja kwenye lile eneo, alafu yule mama ilikuwa zamu yao na yeye kupika. Wamepika chakula kwa moyo wote, kikapelea kitu fulani, akaenda kuchukua na nyumbani aongeze walete pale, wakapika. Alafu walipopika kile chakula kupeleka kwa mtumishi, mtumishi akaona kitu, akasema no, no, hiki chakula hatuwezi kula, hiki chakula ni bomu, hatuwezi kula. Tunaona kuna kitu fulani hakijakaa sawa sawa. Sijui akatoa, sijui akampa paka, sijui akampa nani, akakauka hapo hapo. Yule mama wakamtenga kuanzia siku hiyo. Amekuja analia, mke wangu anakumbuka. Amekuja analia, anasema mtumishi, mimi naitwa mchawi mtumishi, mimi kweli niloge mtumishi, niloge mtumishi mimi. Sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Tafsiri yake ni nini? Yule mama inawezekana alikuwa sio mbaya, lakini kuna mlango aliufungua. Kuna mlango aliufungua. Haleluya. Nenda ukaangalie rais anapoenda eneo lingine lolote lile, hata kama amekutembelea wewe nyumbani kwako, hali chakula chako ovyo ovyo, lazima wapishi wa rais waje. Lazima wapishi wake, ana wapishi wake maalum. Rais anapoenda eneo lolote, watu wa kwanza wanaotangulia kwenda hilo eneo ni wapishi wake kwanza. Kwa hata kama amekuja nyumbani, lazima wale wapishi wawepo, wenyewe ndio watapika kile chakula. Chakula rais, why? Kwa nini wako makini sana kwenye chakula cha rais? Rais hawawezi wakamnunulia maji tu pale, lete hayo maji ya Kilimanjaro hapo, mpe anywe. Haiwezekani, hawafanyagi hivyo. Maji yake yanatengenezwa special. Sisi tunaenda sawa sawa. Kuna mtu anaelewa kitu ninasema? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nenda kwa Waingereza, nenda ukaangalie chakula anachokula Malkia. Hakitoki Uingereza. Kinatoka moja kati ya nchi za Afrika. Na wamelinunua lile eneo, eneo kubwa zaidi ya eka 200. Lakini wanalima eka 2, eka 3. Ni special hicho chakula kwa ajili ya kula Malkia. Hakuna mdudu anagusa kwenye hilo eneo. Hakuna mtu anaruhusiwa kuingia kwenye hilo eneo. Kinalimwa, kinavunwa, kinapanda kwenye ndege, kinapelekwa chakula Malkia. Why? Kwa nini wako makini namna hiyo? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa sababu wanajua siri iliyoko kwenye chakula. Na kwa sababu hao wengi ni watu wa miungu, kwa hiyo wanaelewa siri iliyoko kwenye vyakula. Haleluya. Sikiliza, moja kati ya vitu shetani akitaka kuachilia kitu kibaya ndani ya mtu, moja ya kitu ambacho shetani ana uwezo wa kutumia kirahisi ni chakula. Na ndio maana nilikusemesha kidogo siku zilizopita tulipokuja hapa kwenye semina, nikakueleza nikasema ndio maana wengi sana huwa mnaota ndoto za vyakula. Na hamuelewagi kwa nini hizi ndoto za vyakula huwa haziishagi. Kwa nini ndoto za vyakula mara nyingi unaota ndoto unakula? Na kuna watu walianza kuharibikiwa kwenye maisha yao alipoanza kuota ndoto za vyakula.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani hataacha kukuletea chakula. Sasa sio kila ndoto ya chakula ni mbaya, lakini asilimia kubwa ya ndoto tunazoota za vyakula, asilimia kubwa ya ndoto tunazoota za vyakula ni mtego. Ndio maana lazima uwe makini unachokula. Why wanakuletea chakula? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza, kwenye ulimwengu wa roho nilikuendeza hapa tulivyokuwa na ile semina, nilikueleza, nilisema hakunaga kitu cha bure. Tena hakuna kitu kinachoitwa chakula cha bure, hakipo. Hamnaga kitu kinaitwa chakula ambacho ni cha bure, hakipo, hakipo, hakipo. The same kama duniani tu, huku tulioko kwenye mitaa yetu, hakunaga kitu kinaitwa chakula cha bure, hakipo. Kuna pumzi ya bure, lakini hakunaga chakula cha bure. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Okay, kwa nini mara nyingi sana unaota ndoto za namna hiyo unakula chakula? Ndio maana lazima uwe makini sana kufuatilia ndoto za namna hiyo. Ninaota chakula, ninakula wapi? Ninakula na nani? Na kwa nini ninakula hiki chakula? Nilikufundisha hapa. Kwa nini ninakula hiki chakula? Kwa sababu shetani akitaka kukudhibiti ataleta chakula. Na nitakuonyesha kwenye maandiko alafu utaona sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Wengine mnaota ndoto, nimeota ndoto nilikuwa nakula vyakula vitamu, lakini mwingine kabisa unaota ndoto mavyakula niliyokuwa nakula kama vile yameoza, nilikuwa nakula kama vile nyama mbichi, nilikuwa nakula kama vile, nilikuwa nakula sijui mavyakula gani, sijui nilikuwa nakula kitu gani. Haya ndiyo mandoto ambayo tunaota. Gopa sana ndoto za namna hiyo, wala sio ndoto za kuzifurahia. Na unajua wanakuleteaga chakula gani? Wanaleta chakula unachokipenda. Yaani nilikuwa nakimbizwa hivi, ile nimekimbia nimekimbia nikatokea kama hivi kwenye nyumba ya baba mmoja hivi, nikakuta wanakula nyama choma, wakanipa nyama choma nikala. Nilivyokula pale nikatokea upande wa pili wakawa wananikimbiza. Okay, hiyo nyama nani amelipia? Nani amekuandalia hiyo nyama? Kwa sababu watu wengi hawaelewagi. Kwa sababu ndoto, kuna unaota ndoto ni kitu halisi kimetengenezwa. Yaani kimetengenezwa rasmi kabisa. Tunataka tumdhibiti huyu mtu, tunamdhibitije? Ndio maana kuna watu wengi sana wamepata na magonjwa, wamepata na shida. Sababu mojawapo ya magonjwa mengi yanayowatesa watu, chanzo cha magonjwa ni vyakula wanavyokula kwenye ndoto. Nasema sasa kitu ambacho ninakifahamu ni uzoefu. Tunaendaga mahali unaombea watu. Watu wengine Mungu anawafungua, wanatapika. Mtu anatapika, alafu akitapika amepona. Lakini ameenda hospitali ameumwa ugonjwa hata hauoni. Mwingine ametibiwa, ametibiwa, ametibiwa hata haponi. Lakini mnaomba anatapika na ugonjwa unaisha. Unafikiri hiyo ni coincidence? Ni kwamba ni kitu kimetokea tu bahati mbaya? Hujajua wewe. Mwingine amekaa ametapika, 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 alipotapika ndoa yake amerudi nyumbani imekaa sawa sawa, mume amerudi nyumbani, hakuwepo kwa muda mrefu, ametapika tu alafu mume amerudi. Kwa nini? Ni kwa sababu wengi hawaelewi hivi vitu. Sikiliza, nilikupa mfano hapa, naomba niseme tena. Nilikwambia tulikutana na mtu mmoja amekuja ananiambia, anasema, mtumishi, mimi Mungu amenipa nafasi, ninafanya kazi, niko Japani. Ameenda huko Japani, ameanza kufanya kazi, amerudi Tanzania, hajarudi na kitu chochote. Alikuwa anatuma hela wajenge nyumba, amerudi hawajaweka hata tofali moja. Alifikiri atarudi atakuta na vitu vingi, walikuwa wanamwambia kuna mradi huu na huu, na wote humo wapo, na mama yake na ndugu zake wengine wote wapo, wamekula hiyo. Kuna mradi huu tuweke, tufungue. Amerudi hamna kitu. Anasema, mtumishi, najitahidi kule kufanya kazi na save, lakini sioni chochote kinachotokea kwenye maisha yangu. Naomba uniombee. Tulikuwa tuna ofisi yetu moja, tulikuwa na carpet kama hili. Nakumbuka lilikuwa rangi, sijui ilikuwa rangi gani ya kijivu kama sijakosea. Nikasema aha, sawa. Nikasema sasa ndugu yangu tunaenda kwenye maombi. Alafu nikamwambia piga magoti hapo. Alafu nikamtazama hivi. Nilivyomtazama hivi, unajua nilivyomtazama ndani yangu nilikuwa nasema nini? Unajua wewe hujajua wewe ni nani. Nilimtazama hivi alafu nikasema Ninabadilika, ninakuwa simba. Yaani ndio nilivyokuwa nasema huku ndani yangu. Nikasema ninakuwa simba. Alafu nikanuna hivi nikamtazama. Sikiliza kilichotokea. Alienda chini. Sijaweka mkono juu yake, sijasema neno lolote. Ile tu nimesema ninakuwa simba. Wewe huko ndani yako wewe unaweza ukawa chochote. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana wachawi wazuri wanajua. Anaweza akabadilika hapa akawa chura. Mtu anaweza akabadilika akawa chura physically. Yaani ana uwezo wa kulikunja hili limwili lake. Manake huku ndani ana nguvu. Ana uwezo wa kulikunja hili limwili lake akabadilika akawa chura. Manake roho yake ina nguvu kiasi gani? Unajua kwa nini wakati mwingine tunaumwa ovyo ovyo? Ni kwa sababu roho zetu hazina nguvu. Lakini roho yako itakapokuwa na nguvu ya kutosha, una uwezo wa kuziambia seli zako, hamtakiwi kukubali ugonjwa wowote, na seli zikasikia, na ugonjwa usije hata kidogo. Niamini ninachokwambia. Lakini imani ya namna hiyo sasa inakujaje? Haiji kwa sababu umefunga sana. Inakuja kwa sababu umejua wewe ni nani. Ninajua I am God, na hakuna chochote cha kunidhibiti. Sasa umeshayajua na haya hivi vitu ambavyo shetani anatumia kuzidhibiti roho, kuwadhibiti watu, miungu, haya mambo ya mavyakula yote hayo umeshakuwa vizuri, unajua, wala sio swala sijui nitakesha kwenye maombi. Umeshajua kwamba hapa shetani haniwezi wala hawezi kufanya chochote. Akaanguka. Yule ndugu alianza kutapika. Yaani anatapika, analia, anatapika hadi anatia huruma. Ndani yangu hadi nikaogopa, nikasema sasa hii imekuwa too much. Huyu mtu huyu too much, anaweza sijui nini kikatokea. Nikatamani kwenda kumuombea kwamba sasa acha kutapika. Roho Mtakatifu akaniambia mwache atapike. Akatapika, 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 akatapika. Alafu alipomaliza akagaragara, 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 akaanza kusema mavitu fulani. Nikamuuliza baadaye alipomaliza, mimi sijaomba unajua. Nimemtazama tu, nimesema na kuangalia kama simba. Baadaye akainuka amekaa pale. Nikamuuliza unajua kilichotokea? Anasema sijui. Nikamwambia wewe ndio ulikuwa unatapika pale. Akajisikia vibaya sana kwa sababu ni mtu mstaarabu. Tuishi samani ofisi. Nikasema no, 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 no. Mimi ndio nimeruhusu utapike. Kwa uwe na amani, watasafisha tu hapa ndani. Wewe uwe na amani tu. Wewe acha tu hivyo hivyo. Akaniambia mimi sio nani sijaelewa. Nikamwambia sasa kile ambacho ulikuwa unakisema. Alafu baadaye nikamuuliza anafahamu nini? Ndipo anakumbuka. Ametapika na kumbukumbu zikarudi. Akaniambia akasema, mtumishi, ninakumbuka kitu. Ninakumbuka kitu. Naambia unakumbuka nini? Anasema mara nyingi huwa anaotaga ndoto. Hizi ndoto za vyakula hizi huwa anaota sana. Na akamtaja hata mtu ambaye anamuonaga anampa chakula. Akamtaja na mtu anayemuonaga anampa chakula kwenye ndoto. Alafu akaniambia akasema kuna kitu ambacho kiliwahi kutokea nikiwa mtoto mdogo ndo nimekumbuka hapa. Kitu gani hicho ambacho umeona? Anasema hivi. Walienda kwa huyo mtu na mama yake, yeye akiwa mdogo mdogo. Yule ndugu akawaambia akasema, wakawa wanaondoka sasa. Akasema mnatakiwa mle. Anasema mama yake akakataa, akasema hapana, hatuwezi kula, tuna haraka. Yule mama akang'ang'ana akasema no, kwa sababu wewe hutaki hata mtoto ale. Hata kijiko kimoja tu. Anasema siku hiyo alikuwa amepika ubwabwa na maharage. Anasema mimi nikatamani ngoja nile. Mama akanivuta sana, lakini baadaye nikachukua kidogo kwenye sahani akanipa, nikala nikala nikala. Nimeenda jikoni kunawa, akanipa na shilingi 10,000, akamwambia usimuonyeshe mtu yote. Sasa kipindi hicho shilingi 10,000 ni hela kubwa sana. Usimuonyeshe mtu yote. Akaondoka. Baadaye akamwambia mama yake. Mama yake akawa mkali sana. Akamwambia kwa nini umekula chakula kwa yule mama? Yule mama ni mtu mbaya. Kwa hiyo mama alikuwa anajua kitu, lakini sasa mtoto kwa sababu haelewi kitu chochote, hajui ni nini kinachoendelea. Haleluya. Haleluya. Baadaye sasa hafanikiwi. Angalia ndoto anazoota. Anaota ndoto mbili. Anaota ndoto anapewa chakula na huyo huyo mtu. Lakini pia anaota ndoto yuko kwenye cage, amefungiwa cage. Alafu ile cage inatumbukizwa kwenye maji. Anakuwa kwenye maji, anatapatapa, anatapatapa. Sasa mimi nilipokuwa namsikiliza anaposema, alikuwa anasema hivi, kuna vitu vilikuwa vina, yani lile dudu linalopiga kelele linasema mimi ndo niliyeshika hela zake. Mimi hela zake nimezifungia kwenye box. Alafu yeye anasema anaotaga hiyo ndoto yuko kwenye keji kama box hivi, ndo anaotaga ndoto ya namna hiyo. Anaendi kokote. Sasa walifanikiwaje kumpata? Kwa chakula alichokula.
It means kile chakula yule mama kuna kitu alikuwa amekisemesha na kikawa na madhara hayo. Ndio maana Biblia inatufundisha unapoenda mahali popote ukiamua kula, jifunze kula kwa imani. Usile ovyo ovyo, kula kwa imani. Sasa wewe hata ni shahidi yangu, nenda ukaangalie. Leo chakula sio kitu cha baraka tena. Leo chakula ni kitu cha laana. Nenda wasikilize wataalamu wetu. Leo hii karibu kila kitu ni kibaya. Kila kitu ni sumu. Yaani chochote kilicho kitamu ni sumu. Ninyi si Dar es Salaam na daktari wenu Janabi? Nani anamfuataga yule? Na ili uishi vizuri inabidi umfuate. Na yeye anaongea kulingana na experience. Ameona watu wanavyoumwa na kinachowafanya waumwe ni kwa sababu ya wanavyokula. Haleluya. Kwa hiyo hasemi uongo. Yes, science. Science ni proof, si ndio? Ameprove. Ameona. Kwa hutakiwi kumsema vibaya wala kusema muongo. Sio muongo, ni mkweli. Kwa sababu ameona watu wanaumwa na akathibitisha kwamba kinachowafanya waumwe ni kwa sababu wanavyokula. Leo hii ugali ni mbaya, ubwabwa ni mbaya. Zamani tulikuwa tunaambiwa kuleni matunda, matunda saizi na yenyewe ni mabaya. Wanakuambia usile matango, usile machungwa, usile mananasi, usile maembe, usile wewe kama kula matunda, kula matango tu. Sasa mitango nao ni mitamu. Tena mmoja akasema kula yale poli yale ndio yenyewe yale. Kwa vitu vyote vitamu ni vibaya. Why? Why? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Unafundishwa, unaambiwa hivi. Sasa ili uishi vizuri. Nikupa mfano siku ile. Unataka uishi vizuri, ukiamka asubuhi, daktari wenu yule anasemaga, ukiamka asubuhi kunywa maji ya uvuguvugu. Alafu mchana kula hata epo moja. Alafu usiku kula hata mchicha kidogo, lala. Alafu wewe ni mume wa mtu, unataka utengeneze na ndoa. Hiyo ndoa inakushinda, mimi nakwambia. Kula hivyo anavyokuambia huyo, inakushinda. Niamini ninachokuambia. Wewe unafikiri Mungu alikuwa hana akili alivyotupa vyakula mbalimbali vya kuongeza nguvu na nini? Unafikiri hana akili? Ana akili, anajua. Sasa mimi sikufundishi ule ovyo ovyo. Haleluya. Mimi ninakufundisha ule kwa imani. Najaribu kukueleza, Biblia inasema hivi vitu vyote Mungu aliviumba ili vipokelewe kwa shukurani. Anasema vipokelewe kwa shukurani na hao wenye imani. Ndio maana unapotaka kula chakula chako hakikisha unakipokea kwa shukurani. Usifakamie tu, utakufa. Nimekutana na mzee mmoja, mzee kweli kweli, tulikuwa Mpwapwa. Wametuletea chai, akamwambia mzee tuweke vijiko vingapi? Akasema jukuu, weka tu nitasema basi. Wakaweka cha pili, cha tatu, akasema we mzee nani si kali? Akasema weka tu. Akasema mimi nataka mpaka sukari nile inafanya mwa, yani hiyo ndio yenyewe. Akamwambia mzee wewe utapata kisukari. Akacheka, akamwambia niangalie nina miaka mingapi unafikiri hapa nilipo? Akamwambia hapa mzee mimi nakadiria wewe una miaka 80. Akasema mimi sasa nimebakiza miaka miwili niende miaka 100. Na sukari mimi nakula hivi hivi siku zote. Alafu akaongeza kitu kingine akasema sisi wengine tuna uhakika na Mungu wetu. Kama hamna imani hiyo msile kama mimi, mtakufa. Sasa sisi ndio hivyo, unakula. Umeweka vijiko viwili unakula. Nitapata kisukari. Mungu nisaidie tu sije nikapata kisukari, nisaidie. Utapata kweli? Sikufundishi kwamba ule ovyo ovyo, si ndio? Lakini wewe si bahati nzuri hapa na kwani najivunga vunga. Bahati nzuri wewe mwenyewe si rafiki yangu, ulijitahidi kipindi fulani uliposikia ukasema diet diet diet. Yaani nakula kadogo hivi diet, diet. Inaendelea ile diet mpaka leo. Si ilishakushindaga? Kwa hiyo nini ambacho unasubiri? Si unasubiri kufa sasa, si imekushinda diet? Sasa kwa sababu imekushinda, anza basi kula kwa imani.
Haleluya. Kwa hiyo kimwili ndio hivyo, mavyakula yote yameshaharibika. Lazima unapokula ule kwa imani. Shetani amewekeza hapo. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya vyakula. Asilimia 75 ya watu wanaokula hadi 80, wanaokufa hadi 85 ni vyakula. Kwa lazima ujifunze kula kwa imani. Neno la Mungu ndivyo linavyosema, kipokelewe kwa shukurani. Haleluya. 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 Sikiliza, kuna watu wengine huwa wanapata mapepo, anatupiwa mapepo kwa njia ya chakula. Ameokoka lakini ametupiwa mapepo. Ametupiwaje mapepo? Kwa chakula alichokula. Kwa sababu nimekuambia chakula ni kitu cha kiroho. Okay, wengi sasa hapa hamnielewi. Okay, inua kichwa chako nikuonyeshe sasa kwenye Biblia. Inua kichwa chako nikuonyeshe. Sikiliza. Sikiliza. Nimalize hapa. Nimalize hapa. Sikiliza. Yesu alipokuja duniani kila alichokifanya kilikuwa kimeshaandikwa. Kwa hiyo kila mahali Yesu alipokuwa anaenda alikuwa anaandika, anatazama maandiko, alikuwa anatimiza. Biblia inasema alifanya hivi ili litimie neno lililosema, si ndio? Si ndio? Kwa vyote vilivyosema Yesu alivifuata. Katika kuandikwa kwake ilikuwa ni lazima asalitiwe, si ndio? Lakini pia ilikuwa ni lazima wamkane. Ndio maana alipokwenda kukamatwa, wanafunzi wake wote wakamkimbia wakamwacha peke yake. Lile lilikuwa lazima. Lakini pia lazima ilikuwa wamkane. Wamsaliti. Aliyemsaliti Yesu ni nani? Yuda. Naomba nikuulize swali. Dhambi ya Yuda na dhambi ya Petro tofauti yake ni nini? Kwa sababu sisi tunamuona Yuda, tunamuona kama ni mbaya sana. Lakini mimi nataka nikufikirishe, kati ya dhambi ya Petro na ya Yuda, hizi dhambi mbili zina tofauti gani? Haina tofauti. Yuda alifanya mara moja, Petro alifanya mara mbili. Sisi tunaenda sawa sawa. Alifanya mara tatu, si ndio? Yuda alichofanya ni kuwasaidia tu wale, mnayemtaka ni yule, ngoja nimbusu, mwa. Basi. Katoka hapo kaenda kufa. Kujinyonga. Petro wanamuuliza, we Petro, yule si jamaa yako yule? Akasema, we unanijua mimi wewe? Hii tunakuonaga naye. Yaani mimi huyu sijawahi hata kumuona. Haki ya Mungu tena. Simjui. Wa kwanza ashtuke sasa. Wa pili tena. Huyo naye ni kama vile wanafanana naye. Kwa sababu hata mwenendo wake, we acha ujinga we, huo ufala huo. Niache kamdomo, kamdomo. Mimi sio mmoja wao. Watatu tena. Sasa hivi nyie mna nini na mimi? Mimi huyu mtu hata kumuona, sio tu kumsikia, hata kumuona sijawahi. Yaani mimi ndo namuona hapa leo. Alafu jogoo akawika, ndo anakumbuka, aliniambiaga hivi. Alitoka akaenda akatubu. Kosa la Yuda ni kwamba hakutubu, lakini alikuwa kwenye mpango wa Mungu. Angetubu kwake ile wala sio dhambi, kwa sababu ilikuwa kwenye. Ngoja nikuonyeshe kwamba Yuda hakuwa na tabia mbaya kiasi hicho kama wengi tunavyofikiri. Wala Yuda hakutaka kumsaliti Yesu. Ndio maana wanaosoma maandiko wanajua aliyesababisha Yuda amsaliti Yesu ni Yesu mwenyewe. Soma vizuri Biblia yako utaelewa. Yuda hakuwa na huo mpango. Ni Yesu mwenyewe ili atimize. Yeye alikuwa anafanya ili maandiko yatimize. Anamwangalia Yuda anaona wala hana mpango. Angalia alichofanya. Wamekaa kwenye ile chakula cha mwisho, wanakula chakula. Amewasemesha yale maneno, anasema okay, kunyweni hivi, hii kwa sababu ya agano jipya, kuleni hivi kwa sababu ya kumbukumbu yangu. Wakala kile chakula cha Bwana. Kabla hajaondoka, kitu cha kwanza cha mwisho Yesu amefanya na wanafunzi wake ni kula pamoja nao meza ya Bwana, ambacho ni chakula cha kimwili chenye madhara kiroho. Haleluya. Akaambia hivi, sikilizeni, mmoja kati yenu ninyi ni nyoka, ni shetani, ni nyoka, atanisaliti. Wakageukiana wenyewe, nani? Na Yuda akiwemo, naye anashangaa, he, nani bwana? Kwa sababu Yuda naye anajua mimi napataga mshiko kwa sababu ya sadaka tunazozipata kwa huyu jamaa. Akiondoka mimi nitakula wapi na watoto wangu? Kwa sababu Yuda alikuwa anakula kwenye mfuko wa nani? Biblia inasema alikuwa anaiba humo sadaka, hata Yesu hajui nini kilichowekwa humo. Kwa hiyo alikuwa anakula kwa sababu ule mradi upo. Haleluya. Anawaambia mmoja wenu atanisaliti. Wanaulizana nani? Yuda mwenyewe anauliza, nani huyo atakayemsaliti tumshughulikie? Wanataka tuanze kula na maskini sisi. Nani huyo?
Hakuna aliyejibu hata mmoja. Baadaye Petro akawaambia wanafunzi wawili ambao Yesu alikuwa anawapenda sana, akawaambia hivi, akawapungia mkono, muulizeni. Nyie anawapenda, atawajibu tu, muulizeni tujue ni nani huyo tumshughulikie. Kamwegemea, samani bwana, hivi umesema kuna mtu hapa atakusaliti, ni nani kati yetu? Tuonyeshe. Sasa akasema, mimi nyie siwezi kuwaficha. Akamwambia sasa angalieni. Akasema mtu yule ambaye nitachukua tonge na kutoea kwenye mchuzi nikimpa akila, huyo ndiye. Biblia inasema Yesu akachukua tonge akafinyanga, kama sijui ilikuwa la mkate, sijui ilikuwa la ugali wa unga wa muhogo, mimi sijui. Akachukua lile tonge akaweka kwenye mchuzi, alafu akamwambia Yuda achama. Ila inawezekana isema, teacher, labda bwana mimi nakupenda bwana, kula. Akaachama akala. Alafu sikiliza alichomwambia. Alafu soma Biblia. Inasema alipokula tu shetani akamuingia nani? Kwa hiyo Yuda hakuwa ndani ya shetani. Nani aliyempeleka shetani ndani ya Yuda? Kwa kutumia nini? Sasa hii miungu inapotaka kukutandika wewe inashindwaje kukuletea chakula? Na unaamka asubuhi kabisa unajilamba. Yaani nimeota ndoto nakula. Hey, say yani. Hey. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani amemuingia Yuda. Aliyemuingiza pepo Yuda ni Yesu mwenyewe. Najua hapa hapana, Yesu hawezi kufanya hivyo. Mimi ninakwambia shetani hakuwepo ndani ya Yuda mpaka Yesu alipompa lile tonge. Alafu akamwambia hivi, sikiliza alichomwambia. Akamwambia, lile unalotaka kulifanya lifanye haraka. Kwa nini ulifanya haraka? Pepo lisije likatoka. Si nimekuwekea pepo ndani kwa chakula. Sasa si uko katika uwepo wa Yesu, yule pepo hawezi kuhimili kukaa muda mrefu hapo. Kwa Yesu akamwamsha, aise, amka, fanya haraka, chapu unachotaka kukifanya kifanye. Yuda akaamka. Jamani, sikilizeni, yule si mnamtafutaga mkienda mnaona wote tunafanana. Si mnaona mimi nilivyo? Mimi siko kama yeye, twendeni niwapeleke. Wale jamaa wamefika wote wanafanana. Wanataka kumkamata, hawaelewi ni yupi Yesu sasa. Akasema nitakaye mbusu ndo huyo huyo. Wale wamefungwa macho, yeye anaona. Akaenda akambusu. Sema ndo huyu, akakamata. Walipokamata Yesu, hawa sura zao zikarudi vile vile na videvu vyao na tukomwe twao tukarudi vile vile. Kwa hawachanganyi tena. Lakini angalia hii scenario. Angalia hii scenario. Angalia hii scenario. Unaweza ukasema inawezekanaje? Hamna, Yesu hawezi kufanya hivyo, kupeleka mapepo ndani ya mtu. Hujasomaga Biblia wewe. Mungu kuna wakati yuko mbinguni, kuna mfalme alikuwa anamsumbua. Alafu akakaa kikao, akasema ni nani ni mtume aende akamdanganye Ahabu, si ndio? Ili aende vitani akafe huko, kwa sababu nataka huyu jamaa afe, ameniudhi. Ila siwezi tu kumuua kirahisi rahisi hivi. Akienda vitani ndo atakufa, nitapata kisanga cha kumtandika. Akivunja sheria yangu akaenda. Nahitaji atakayemdanganya. Malaika wote wakanyamaza, hawaelewi hiyo lugha kwa sababu hawanaga uongo kwenye vinywa vyao. Biblia inasema akatokea pepo mbele yake. Mbele ya nani? Mbele ya nani? Ya Mungu. Akatokea pepo. Akamwambia, akasema nitume mimi. Mimi nitaenda. Akamuuliza, ehe, nipe mpango wako utafanyeje? Akasema mimi nitaenda. Pepo huyo sasa. Mimi nitaenda, nitaingia kwa manabii wake. Nikiingia kwa manabii wake, huyo atasema hivi, huyo atasema hivi, huyo atasema hivi, kwa staili hiyo atadanganyika. Mungu akasema, ya, mpango wako babu kubwa, nimekuruhusu nenda. Na kuuliza swali, aliyemtuma huyo pepo kwa Ahabu ni nani? Unajua kwa nini haujibu sana? Sasa Mungu hapana, Mungu wangu mimi yani. Ndio maana anaitwa Mungu anayeweza yote, ila hafanyi kila kitu. Haleluya.
Kufanya kila kitu haimaanishi kwamba hawezi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu kuna wakati alivunja huo utaratibu akaweza. Kwa the same kama ambavyo pepo alitumwa na Mungu kwa Ahabu akamdanganya manabii wake aende vitani, na kweli wakamdanganya, akaenda vitani, akafa huko. The same to Jesus. Anampa tonge, shetani anaingia kupitia lile tonge, anamsaliti Yesu. Anapomaliza lile kusudi, kosa lilolifanya tu ni kwenda kujiua, lakini angetubu ile dhambi yake ingesamehewa. Very simple. Naomba usimame. Tutakuwa na maombi hapa. Tutakuwa na maombi hapa. Haleluya. Tutakuwa na maombi hapa. Na ndio maana nimetamani kwanza tuseme, alafu tuombe. Lakini watu wa Msakuzi mimi nawapenda sana kwa sababu ya huo utulivu wenu mlio nao. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa huo utulivu wenu mko tayari kusikiliza. Mko tayari kusikia. Sasa nitakusemesha zaidi hapo miungu inafanyeje fanyeje kwenye hilo eneo la chakula. Nitakupa na mifano kwenye Biblia. Namna ambavyo wewe unadhibitiwa kirahisi. Na kwa sababu moja kati ya maswali ambayo tunajiulizaga sana ni haya. Kwa nini natumia nguvu kubwa? Ninamwamini Mungu, ninatoa na sadaka. Ndicho kitu alichoniambia yule mtu jana. Akaniambia nimetoa sadaka sana hadi nimechoka, sasa sitoi tena. Hivyo hivyo alisema. Nimechoka kutoa sadaka. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu haoni matokeo. Mateso yanazidi kuongezeka. Kwa nini tunatumia nguvu kubwa hivyo kujitesa katika maombi na kufunga na kufanya vitu vyote ambavyo neno la Mungu linasema? Kwa nini hatuoni matokeo? Kwa nini vitu tunapoteza? Kwa nini hatutoboi? Why? Alafu tunaona wale ambao hata wako serious sana na Mungu ndo wanatoboa na nini. Na ndio maana watoto wa Mungu tumechanganyikiwaga. Ndio maana tukiulizana maswali, kwa nini hawa wanafanikiwa? Hana hofu ya Mungu sana. Kwa nini anafanikiwa? Tofauti na wewe au mimi mwenye hofu ya Mungu, kwa nini? Tunasemaga hivi, anatumia nguvu za giza ndio maana. Huko ni kuchanganyikiwa tu. Kwa sababu hatuna majibu. Inawezekanaje niombe, nifanye, niwe mtakatifu, alafu mambo yasitokee, mambo yaharibike? Inawezekanaje? Inawezekanaje Mungu yuko na mimi alafu nishindwe? Inawezekanaje? Ni kwa sababu hatujui kwamba sisi ni miungu na tunapigwa kama miungu, na ni lazima tujue namna ya kujiprotect kama miungu. Sijakosea nilivyosema tujilinde kama miungu, sijakosea. Tunajua kwamba ni Mungu anatulinda. Ndio maana unaposoma neno la Mungu linakuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mungu anasema hivyo, linda moyo wako. Anaposema linda moyo wako, maanake ule utu wako linda kuliko kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Mimi natamani tu ndani yako uendelee kuzalisha hiyo hasira. Kasirika ndani yako. Kasirika ndani yako. Kasirika ndani yako. Ona hasira. Kesho tutakuwa na maombi hapa.